Ebana, mambo vipi? Shwari, I hope you good. Hii hapa ni EastAfricaRadio ambayo unaisikiliza na unaitazama. Mimi hapa naitwa Shinda himself, nipo hapa kwa ajili ya kupa taarifa kuhusiana na washikaji zake au marafiki zake na watu wake karibu na kijana Majaliwa ambaye amepata umaarufu mkubwa sana nchini Tanzania baada ya kufanya tukio lake la kishujaa la kwenda kuokoa wananchi au raia ambao walipata ajali ya ndege ya kampuni ya Precision Air ambayo ilizama katika ziwa Victoria wiki iliyopita. Taarifa ilikuwa kubwa sana kuhusiana na tukio hili, ila kikubwa zaidi kimemuibua huyu jamaa wa kuitwa Majaliwa ambaye amepata mashavu ya kwenda kutumikia jeshi la uokozi na zimamoto hapa nchini Tanzania, na jana pia alikuwa bungeni. Kama umefuatilia taarifa za habari, najua umekutana na hiyo taarifa. Sasa hawa hapa ni washikaji zake wa karibu wakifunguka zaidi kuhusiana na mshikaji wao huyo kupata hiyo bahati au hiyo fursa ya kuchaguliwa kuwa kwenye kikosi cha uokoaji na zimamoto, pia kufika bungeni pamoja na huo ujasiri wake ambao aliufanya kwenda kuokoa watu. Taarifa kamili, hawa hapa marafiki zake na watu wake karibu na Majaliwa wanafunguka zaidi kuhusiana na tukio hilo la rafiki yao.
Ahmed Ronald, mimi ni mkazi wa hapa Nyamkasi. Kwa upande wa Majaliwa, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pia namshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kumchagua kijana mwenzetu kuwa, yani na sisi tunajivunia kwake kujitoa kwa moyo kusaidia jamii. Majaliwa nimemkuta hapa akiwa ni kijana mwema, mstaarabu, msikivu. Kuna kipindi ilitokeaga ajali majini pale, kulikuwa kuna wavuvi, watoto walikuwa wanaogelea, wakaogelea, mtoto mmoja akazama. Majaliwa alikuwa mtu wa kwanza kuingia mle majini kumuokoa. Pili, Majaliwa kwenye kazi za kujitolea, kwa mfano kazi za kijamii, alikuwa ni kipaumbele kwetu.
Kwa majina naitwa Naziri Nizari, ni mkazi wa hapa Nyamkazi Mwaloni. Kwa hili tukio ambalo limempata rafiki yangu la kuteuliwa na kupelekwa kwenye kitengo cha uokoaji, kama mimi kijana nimefurahi sana, kwa sababu ni rafiki yangu ambaye nimekuwa naye, namjua tabia yake, nimesoma naye na tumeachana kwenye form 1 pale mwishoni mwezi wa 12. Tulikuwa kipindi tuko wadogo tulikuwa tunapendelea sana kuogelea kwenye maji mle ziwani. Alikuwa anapenda sana kuogelea kuelekea chini sana, sisi tukawa tunaogopa kumfuata, lakini alikuwa na ujasiri wa hali ya